Yes, nazungumza na Ali Kamwe. Goli la Moses Phiri alilofunga dhidi ya Nyasa Big Bullet, zamani ikiitwa Nyasa Bata Bullet kule nchini Malawi, ni miongoni mwa magoli ambayo yanasifiwa sana na yanatrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tunalifananisha goli hili na goli la Pape Ousmane Sakho akiwafunga ASEC Mimosas katika michuano ya kombe la shirikisho msimu uliopita. Wengi wanasema goli hili kama litawekwa kwenye magoli bora ya kugombania basi linaweza likachukua kuwa goli bora. Watanzania waekee tu kwamba kwenye kinyang'anyiro liwepo watachukua, linaweza likachukua kuwa goli bora na Phiri akaondoka na kiatu kama alichoondoka nacho Sakho. Karibu zungumza na Ali Kamwe, goli hili amelionaje? Mimi naitwa Alwatan Abdulazeez, huyu hapa ni Ali Kamwe. Ndugu yangu, mtu kapiga acrobatic hivi.
Eti hivi.
Ile unaelezeaje pale Sheikh wangu?
Unajua neno hivi ni kitenzi gani hicho?
Hicho ni kitenzi, hicho ni kielezi.
Kitenzi kielezi.
Hicho ni kielezi, imeelezea kwamba alipigaje, amepiga hivi.
Sasa mzungu alikuwa anamuelezea afu hapo umeishiwa maneno hapo. Yaani alipiga hivi, yaani unashinda kuelezea ile tukio vizuri, umewasilisha neno hivi.
Yaani kama mtangazaji unaona kuna kipindi unaambiwa Baraka Mpenja au Hashim Ibwe, uwanja wa Taifa Mkapa nyuki wana nani namna hiyo.
Namna hii.
Namna hii. Kwa hiyo kama watu wanamuona namna gani Baraka, namna gani Hashim Ibwe.
Yeah. Ni goli zuri, ni goli zuri kwa maana linahusisha technical ability ya mchezaji, namna ambavyo unaweza ukautuma mwili wako kuweka sawa hesabu zako, mpira uko angani, reaction ya mwili wako, mahesabu ya goli lilipo, alafu ukautuma mwili wako ukageuka namna ile. Kuna ubunifu mkubwa wa mchezaji, technical ability yake ni nzuri na ni one of the best goal ambalo Phiri amelifunga. Watu wengi naona wanahusisha na Pape Ousmane Sakho, itakuwaje itakuwaje? Yes, ni goli zuri, lakini nafikiri timing ya Sakho was superb kuliko ku compare na ya Phiri. Yes. Kwa opinion yangu nafikiri Sakho timing yake, movement yake, body yake alivyoichezesha na pia mechi yenyewe against ASEC kwenye stage
Pia Sakho cross ilitokea pembeni. Sakho alikuwa nyuma, alikuwa ametingwa na mabeki warefu. Hii ya pili imetokea katikati cross.
Yeah, so naona yani kwa maana ya haya mawili ukiyafanyia comparison bado ya Sakho itabakia kuwa goli zuri zaidi. Kafunga goli zuri lakini la Sakho naamini goli zuri zaidi. Ila sasa CAF wakijichanganya katika michanganyo yao wakali
Subiri, usiseme wakijichanganya. Kwa nini useme CAF wakawaweka? Kwa nini useme wakijichanganya?
Kujichanganya ni kama yapatikane magoli mengi. Unajua CAF nao ukifuatilia vizuri hapa katikati, ukifuatilia vizuri wanapenda kwenda na upepo wa kimtandao wa mpira wa Tanzania sasa hivi. Wanaona kuna engagement kubwa, kuna wasaidia na wao pia kwenye kujenga mileage ya social media zao, content zao na kila kitu. Ni hatua ya awali, goli limefungwa. Ndio maana nakwambia kama yatafungwa fungwa mengi alafu wakajichanganya kwenye michanganyo yao kuliongeza ili goli kwenye categories za kupigiwa kura, basi usistaajabu. Kwa sababu kanuni ambazo zimebadilishwa sasa hivi wanasema kwenye kipengele cha goli bora kura ya mashabiki itakuwa na nguvu kwa 70%.
Oh.
70% kura.
70 ni nyingi sana.
Sasa 70 mzee, si ndio Pape Ousmane Sakho alipiga gepu kubwa kwa wenzake. Kwa sababu 70 ni kiasi cha grupu la Simba Makini, grupu la Simba sijui Magomeni, mpira pesa sijui.
Mpira pesa sijui nini.
Kila grupu la watu 200 ama 30. Admin akachukua akatuma kwenye haya magrupu. Bwana naomba tupige kura. Wakapiga kura. Bwana magrupu matano tu yanahogea kura 1000. Wakati huo mtu labda anagombea labda anashindana naye labda yuko sio yuko Ahli yuko, people are not interested na vitu hivyo sana unajua. Lakini huku sasa yani huku kitu kidogo ndio story kubwa. Kwa hiyo wakijichanganya kwenye michanganyo yao akaliweka na kanuni ambazo zinaeleza kwamba 70% kura za mashabiki zitakuwa na nguvu kwenye kuamua goli bora la mwaka la CAF, basi utastaajabu tena ili ukasikia amechukua, hata kama anagombea na watu wenye majina makubwa, kwa sababu ikishafika hatua ya kuvote alafu kura ikapewa nguvu kuliko ile jopo la wataalamu linalokaa, basi atabeba.
Amechukua.
Ali, tulikuwa tukizungumza kuhusu magoli ya Mayele, hat-trick ya Mayele, tukasema magoli haya hayahesabiwi kwenye hizi raundi za awali. Vipi hili goli la Moses Phiri linaweza likawa counted?
Aha. Kisichohesabiwa ni tunatafuta mfungaji bora wa tournament.
Okay.
Yes, mfungaji bora mashindano. Goli bora ndio maana wanasema goli bora likafungwa kwenye ligi yoyote. Kama unakumbuka hata kwenye haya magoli yanapatikana kwenye nani tuzo za FIFA, tuzo za Ballon d'Or. Goli bora likafungwa hata kwenye ligi daraja la pili huko. Unaelewa?
Pia tuliona hata magoli ya wanawake pia ligi za mbali.
Ligi za mbali sana. As long as limeonekana, watu wamelipenda, linaingia kwenye category. Haijalishi limefungwa kwenye stage gani, limefungwa ligi gani, limefungwa na nani, litaingia kwenye category. Huku ni kutafuta mfungaji bora wa haya mashindano. Waliangalia wakaona kuna kumnyima faida mtu anayeanzia hatua labda ya kwanza kwenda kwenye group stage. Sababu hawa wapinzani wanaocheza kwenye hatua hii ya awali ni wapinzani kidogo dhaifu. Sasa mtu kama labda likes kama Mamelodi, Ahly, Wydad ambao wanaanzia kwenye zile hatua za kule kidogo, wanakosa hiyo advantage ambayo wangeweza kuipata. Hivi fumba macho na kufumbua kaka. Zalando ameingia pale Cairo anacheza na Al Ahly, alafu ndo tunasema mfungaji bora anapatikana kuanzia hapa. Labda nilikuwa anachukua kila siku kwa sababu Yanga uliona 45 minutes anacheza nao tu wale Zala. Anacheza nao watu wanampa credit kipa mzuri, lakini principal ule kipa kama ndo watu Yanga kuwa kwenye serious bado angebaki. Mimi nilikuwa naangalia timing zake, catch up yake. Kipa yule alikuwa akipigwa shuti kwanza anatanguza magoti anauputa ule mpira. Kwa hiyo binafsi mimi kwa technique za ule kipa alivyokuwa anacheza zile mashuti ya Yanga nikasema bado kipa humu hamna. Yanga tu hajakuwa makini kwa sababu uko unaangalia anavyoanguka, catch up yake haikuwa nzuri. Kwa hiyo huko kwenye mfungaji bora huku wanaanzia kwenye group stage. Ila goli bora wanaweza kalichukua popote. Kwa hiyo Moses Phiri kama nimekwambia, Kafu watajichanganya wakaliingiza michanganyo yao siku zote kutaka kutembea na upepo wa Tanzania, wakaliingiza goli la Moses Phiri kwenye hizo nani.
Kuna michanganyo yao.
Ya, anaweza akawastajabisha. Yes.
Tumalize hapa Ally Kamwe. Moses Phiri mechi 4 magoli 4 katika mechi ambazo amecheza Phiri, mechi zote alizocheza amefunga magoli. Kama watu wanaweza alikuwa ndondokela huyu, mipira tu inamkuta, goli lake la kwanza huyu Phiri bwana anafunga magoli. Anakutana na mpira ambao upo tayari ni wewe tu kuweka, lakini kadri siku zinavyokwenda kama anaonyesha kwamba no, mimi ni type hii, sio type ambayo mlikuwa mnikifikiria.
Sasa nafikiri nilifanyaga mahojiano na Mpenja, eh? Nilikuwa nazungumza na nani yule nani bana? Mtangazaji mwenzako anaitwa nani yule binti?
Latifa.
Latifa, yes, alikuja kunioji wakati usajili unafanyika. Mimi nilimwambia, nikamwambia hapa kuna usajili umefanyika fanyika hapa. Kuna sajili nyingine zimehusisha kelele, nyingine zimehusisha mbwembwe na nini. Lakini Moses Phiri ameingia nchini siku ambayo Yanga wanatangazwa ubingwa wao, nafikiri mechi Yanga anamfunga Coastal Union, ndo Simba wakamtambulisha Moses Phiri. Coastal yake ikafa automatic kwa sababu story kubwa siku ile ilikuwa Young Africans. Kwa hiyo watu hawakujua ameingia nani kwenye mpira wetu, hawakujua quality ya Moses Phiri ambayo ameingia kwenye ligi yetu. Huyu tunayemzungumza, achilia mbali tu hizi goli anazofunga sasa hivi kila mechi hapa Tanzania. Phiri ni mfungaji bora wa muda wote wa Zanaco. Yaani yule all time goal scorer ni Moses Phiri akiwa na bao 74. Yaani historia ya Zanaco mpaka sasa hivi mfungaji wao bora muda wote ni Moses Phiri. Ni mtu ambaye anaweza kuofa 10 plus goals kila msimu. Yaani guarantee goli 10 azimpigagi chenga. Goli 10 hizi azimpigagi chenga. Kwa hiyo
Niliwahi kumuuliza juzi airport, vipi Phiri umefunga magoli matatu? Akamwambia, oh, I used to score my brother. Yaani ni mtu ambaye kama ni tabia ya mazoea, kama kula mtu kwa kula.
yeah, yes. Kwa hiyo yes, yeah. Kwa hiyo mwanzoni hapa kwa mtu mwenye sifa hizo, kwa mtu anayetoka katika taifa kama Zambia alafu anakuwa na heshima ya kuwa mfungaji bora wa timu kama Zanaco, mfungaji bora muda wote, ulikuwa unaelewa kwamba huyu mtu anahitaji muda tu kuadapt. Anahitaji muda kuzoea maisha ya Tanzania, kuzoea wachezaji wenzake. Na kitu kibaya kwake aliingia muda ambako naye Mwalimu Zoran akawa naye anaendelea kupanga mahesabu yake, naye anafaa nani afai. Lakini ulikuwa unajua huyu mtu ni hatari.
Kwa hiyo mimi nilikuwa namjua kidogo Moses Phiri kitambo, kana nafuatilia baadhi yake. Nakumbuka kuna moja ya club sitapenda kuitaja, ilikuwa inafanya tafiti ya kusajili Moses Phiri na wakawahi kuniuliza, nikamwambia yes, kama mna shida kweli ya mshambuliaji mchukueni. Hao wanasema anacheza kama namba 10, sio kama Phiri ni mfungaji, haijalishi anacheza pembeni, cheza namba 10 namba 9, ni mtu mwenye tabia ya kufunga.
Namba ngapi? Atafunga tu.
Kwa hiyo mtu atasaidia. Lakini alhamdulillah Simba wakaenda wakamchukua wao, sasa wanakuja kuonyesha kile ambacho tunakiona kwa mbali. Kwa hiyo mimi sijai kuwa na mashaka kabisa na Moses Phiri. Kabisa sijai kuwa na mashaka naye kwa sababu najua ana sanaa ya ufungaji. Sasa the more anaanza kufunga ndo the more confidence inajengeka. Na confidence ikishakaa sawa, mabalaa atakuwa mengi sana kutoka kwake msimu huu.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe.